Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV, hasa ile opening ya duka la ambalo linafanya designing ya kuprint Macha Sub leo ndio imefikia tamati. Watu ile ngoja ngoja walikuwa wanauliza uliza, sasa leo imefikia tamati. So niko na CEO wa Macha Sub, tutaenda kupiga naye story tujue kwa nini alifikiria kufanya kitu kama hichi na kwa nini wakati kama huu. Macha, mambo vipi bro?
Huwa naje mzee?
Mishe nasemaje?
Kama dawa.
Kwanza hongera bro.
Da, shukrani mwanangu. Kazi kazi kupiga jambo alafu ulihudhuriwa na watu wengi hapa. Madoni sio mchezo.
Moja ya neno la shukurani, wakati unatoa neno la shukurani umeweza kumtaja Steve Nyerere. Steve Nyerere amehusika vipi mpaka swala hili leo kutimia?
Steve Nyerere amehusika mimi kuniingiza kwenye asasi. Steve Nyerere aliniona mimi nilikuwa nimetoa tuzo kwa hayati marehemu Magufuli JPM, nilikuwa natoa tuzo. Sasa wakati nashuka jukwani, bro aliniita bwana nani Steve Nyerere akaniambia mdogo wangu njoo. Akamwambia bro Dude, chukua namba ya udogo atatusaidia kwenye group letu la uzalendo. Umeona ndo safari yangu ikaanza hapo, Dude akaniweka kwenye magrupu ya asasi. Kwa hiyo nashukuru Steve Nyerere, namshukuru na Dude pia. Hajafika lakini namshukuru. Kwa hiyo Steve Nyerere nimemshukuru kwa sababu hiyo. Steve Nyerere ndo kaniingiza kwenye asasi. Steve Nyerere ana mchango mimi kwa hapo.
Vijana wengi sana wamekuwa wanauoga kwenye kuanzisha ama kukamilisha ndoto zao. Wewe una neno gani la kuambia vijana kama hao?
Wasikate tamaa, wasikate tamaa. Mimi nakwambia kama simu hadithi pale nimekwambia tukio limeendesha yani kwa mdomo tu. Nampelekea mtu idea, mtu ana appreciate idea, anatoa hela. Umeelewa? Kwa hiyo mtu asikate tamaa, unaweza kumpelekea idea, maana mimi mwenyewe idea nimepelekea watu wengi wameikataa. Umeona? Lakini wengine nimewapelekea wamekubali, ndio maana umeona sijatoa hela yangu mfukoni mimi. Kwa hiyo ni wasikate tamaa, wakipeleka sehemu idea ikikataliwa apeleke tena sehemu nyingine. Kuna moja itatiki tu.
Labda kuna watu ambao wanataka kufahamu bei ya vifaa ambavyo ama ambavyo vipo hapa. Tunaona kuna vikombe, kuna hizi za tuzo, kuna chupa ambazo unaweza kuhifadhia vitu. Wanaweza kujua kuna hii quality ambayo ipo, bei yake inaweza ikawa kitisho sana. Mtu akitaka kuja kufanya kazi na wewe, bei yake ipoje? Labda
Yani bei, yani sisi tupo Sinza lakini kama tupo Sinza. Kwa sababu frame ya shilingi 30,000 hiyo A3 mimi nafanya shilingi 20,000. Nilikuwepo Ilala nilikuwa nafanya shilingi 30,000, huku nimeshusha 20,000. Vikombe 10,000 10,000, yani bei nafuu. Kwa hiyo mtu asiogope, asione kitu kimekuwa kikubwa akaona pale watu wakufanya kwa classic wakubwa. Hapana. Ni kitu tu cha wapate huduma nzuri, yani huduma nzuri na quality. Kwa sababu sisi tukikuprintia tuzo, tukikuprintia kikombe, tukikuprintia bana, you will appreciate. Tukikudesignia kitu chetu sisi ni tofauti kabisa na watu wengine.
leo ndio imekuwa launched. Je, kuna ofa zozote kwa wateja wa mwanzo?
Ofa ilikuwepo. Mtu alikuwa anataka akinunua kama kikombe cha shilingi 10,000 anapata 8,000. Kama kikombe cha shilingi 15,000 anapata 13,000. Kwa hiyo ofa nayo ipo. Mtu na kama unavyoona pale tumetoa pia zawadi hapa hapa. Washindi waliopatikana wameprintiwa chupa hapa hapa wameondoka nazo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho tunahakikishia wateja wetu kwamba kitu kizuri sana. Yaani tutapata kitu quality afu kwa bei ndogo.
Kwa kumalizia tu, nini neno lako kwa serikali ya sasa juu ya kuwasupport vijana?
Serikali support vijana wanaotaka yani kwa mfano kuna hii system ambayo sijui wajiunge vijana 10 afu ndo apewe mkopo. Mimi sijui, sijaifuatilia. Hii mimi naona haijakaa sawa kwa sababu kuanzisha biashara watu 10 sio kweli, au watano sio kweli. Kwa sababu kila mtu na interest yake. Kuna mwingine ana interest ya kupata tu ile hela. Kwa hiyo angalie kijana mmoja mmoja kama anaweza kumpa mkopo, kumwambia ampe mkopo afanikiwe. Inabidi waeke wao ndio wataalamu wanajua, inabidi waiweke vizuri kwamba waape mkopo mmoja mmoja kijana, kila mmoja ajikimu. Yeah. Kwa sababu watu watano kufanya biashara, wewe ukiwa watu watatu kwenye biashara, kila mmoja na interest yake. Mnaweza mkapata loss, mwingine aelewe hii loss, alafu mkaanza kukimbiana. Watu wapo kwa ajili ya nini? Profit tu. Hawajui kama biashara kuna loss na profit. Kwa hiyo wanapowapa mkopo watu watano, mara nyingi watu wanapata loss. Umeona? Kwa hiyo serikali iangalie hiyo. Kwamba yasaidie hiyo vijana kwa mkopo moja moja kama inawezekana.
Kwa kumalizia tu, nini neno lako kwa Watanzania juu ya Macha Sub?
Watanzania watu support Macha Sub, tuna kazi nzuri quality na yani kwanza mtu akitoa order anapata kwa hakika kwa wakati na kazi ni very quality. Kwa hiyo Watanzania wa support Macha Sub. Sisi tuna page yetu inaitwa Macha Sub, Macha SUB Instagram, Facebook hivyo hivyo Macha Sub. Pia wakitaka kutucheki watucheki nini WhatsApp, namba yetu WhatsApp 0719 211 199. Watapata huduma nzuri na wata appreciate.
Shukrani.
Nakubali. Asanteni na nyinyi mwanangu kwa kunisapoti, maana muda huu mngelala, mngeamua kulala lakini mmenisapoti. Kwa hiyo asanteni sana.